Mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube ambaye anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Leo hii askofu wa Dayosisi ya Konde, namzungumzia Geoffrey Mwakihaba, ataweza kuongoza ibada mahali hapa katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde, jimbo la Magharibi, usharika wa Mlowo, mahali basi ambapo kutakuwa na ibada ambayo itafanyika siku ya leo. Kama unavyojua kwamba unapokuwa kiongozi lazima uweze kupita baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuweza kuendesha ibada, kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine. Sasa watu wanaendelea kuingia mahali hapa, mahali basi ambapo kutakuwa na ibada siku hii ya leo, ambapo basi ibada hii itaanza majira saa 3 kwa ajili ya kuweza kuendelea, lakini kwa sasa kuna ibada nyingine endelea, kwa maana tunasikia watu wakiendelea kusifu, wakitest kuimba na vitu kama hivyo, kama unavyosikia magitaa kwa mbali. Lakini basi mtumishi wa Mungu Geoffrey Mwakihaba leo atakuwepo mahali hapa katika kanisa hili la KKKT Dayosisi ya Konde Mlowo hapa. Kama unavyoona watu wanaingia kanisani, wengine wanaendelea kuingia kanisani mahali hapa ambapo basi na imani kabisa kwamba wanampokea askofu kwa furaha kubwa kabisa na shangwe, kwa maana watu wanazidi kuongezeka muda kama huu. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji wangu wa chaneli ya YouTube ambaye anaenda kwa jina la Zakaria. Yale yote ambayo ataweza kujiri hapo utaweza kuyafahamu katika siku ya leo. Na kama unavyoona hapa ndo kanisani. Cameraman anasogeza vizuri kabisa one usharika wa Mlowo. Watu wanazidi kuongezeka mtazamaji wangu, kwa ajili ya kuweza kushiriki ibada hii wakiwa na furaha, nyuso zimejaa amani na furaha, wakiamini wazi kwamba Mungu anaenda kujibu maombi yao, lakini pia Mungu anaenda kutenda mambo makubwa zaidi. Watu wanazidi kuongezeka kuingia katika ibada hii ambayo naamini kuna watu wengine walipotosha wasema ibada itakuwepo hapa kanisa, lakini walisema unaona mwenyewe hao ni wenyeji, sio kwamba watu wanatoka mbali, watu wa hapa hapa ambao basi wanazidi kuingia mtazamaji wangu. Kwa hiyo naomba basi tuweze kuungana kwa pamoja, tufahamu kile ambacho kitaweza kujiri katika ibada hii ya leo. Ubarikiwe na Bwana.